Wanadamu walimshinda Musa ama Moses. Bwana asifiwe. Ndio nimekuja kutia moyo leo. Nikwambia kwamba you will overcome every intimidation if only you trust in this God. Amen. Biblia, mwimbaji anasema heri wamtumainiao Bwana ni kama nini?
Mlima Sayuni.
Amen. Heri wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, maana watafanya nini? Hawatatingizika. Amen. Bwana asifiwe. 2 Timothy chapter 1 and verse 7. 2 Timothy and verse 1 and verse 7. Chapter 1, sorry, and verse 7. Hii ambayo Kizungu inasema, for God has not given us a spirit of fear. Amen. But of power and of love and of a sound mind. Naomba nisomee na Kiswahili.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Ehe. Rudia tena.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Maana Mungu Ehe. Ehe. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Purity. Do you know, mnajua Mungu anapendezwa ukitembea na ujasiri. Amen.
Amen.
Mungu anapendezwa ndugu ama dada ukitembea na ujasiri Tekla. Hapa Lamu ama nyumbani kwenu. Tembea na ujasiri. Because anasema I know the plans I have for you. Yeye ndio anajua mambo ambayo yeye anawazia maishani mwetu. Si Mwangi. Amen. Mungu. Biblia inasema he knew us. Alitujua tukiwa katika nini? Tumbo la mama yetu.
Kabla hatujaumbwa.
Kabla hatujaumbwa alijua Purity utazaliwa. Si Mwangi alijua, Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Overcoming intimidation. Kushinda kunyanyaswa na wanadamu wa hii dunia leo. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi ukitembea, tembea na ujasiri. Tembea na ujasiri. Najua watu siku hizi wanaenda tu, maisha ndio hayo. Biblia inasema 70 70 ngapi? Iko kwa Biblia miaka ile tunafaa kuishi 70 something. Hiyo nyingine ni bakshishi 72. Pia kuna Biblia kuna mahali inasema sijui 120, lakini huwa ni 72. Hiyo nyingine ni bonus. Ishi maisha yako pasipo kuangalia watu watasema nini, lakini ishi kwa njia inayofaa kwa kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa kumwogopa Mungu. Wengine wetu tungesikiliza watu hatungekuwa tunaishi leo. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu tungesikiza wanadamu hatungekuwa tunaishi leo. Mwanadamu ni yule anakucorrect. Umekuja kanisani, angalieni Mwangi vile amevaa, mtaniruhusu hata nisiseme mimi. They always want to correct you. Mwanadamu ni yule anakujua hata kuliko vile unajijua. Kuhusiwa uoga. Amen. Nimekuja kuondoa uoga huo leo. Nikwambie Yesu anakupenda. Anasema fear not because I am your God. Mimi ni Mungu wako. Amen. Bwana asifiwe. Anakwambia usiogope, maana mimi ndiye Mungu wako niliyekuumba. Tuache uoga.
Asifiwe. Amen. Isaiah 40, chapter 40 and verse 31.
Isaiah 40
Isaiah 40 and verse 31.
inasema kwa Kiswahili, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Yes. Yes.
Amen.
Amen. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Yule anaandika, hebu andika hii. What you don't control will control you. Kile ambacho Kiswahili kinasemaje? What you don't control will control you. Nitaiweka vipi? Mwanzo, nisaidie mwalimu. What you don't control will control you.
Kile huwezi kukielekeza,
Kile huwezi
kukielekeza
kukielekeza
kitakuelekeza wewe.
Itakuelekeza.
kitakuelekeza. Yaani shosho inasema nini? Kama wewe huwezi jiambia ya kwamba mimi nimetoka kwangu na asubuhi nafaa nikunywe chai, nikunywe na ngwashe na zile vitu zote unakunywa nazo, lakini sasa wewe hujiamini mpaka upigie mtu fulani, umeacha huyo mtu akuelekezea maisha yako, si utaumia? Bwana asifiwe. Yaani inakwambia ujiamini wewe, uwe na ujasiri katika maisha yako, usiangalie watu watasema nini kukuhusu shosho. Amen.
Amen.
Usimame na ujasiri. Amen. Bwana asifiwe. Unajua mimi nikiwa kwa tumbo ya mamangu, mimi watu walisema huyo si wa babangu, alikuwa anaitwa Mwenje.